Na swali ambalo muulizaji anauliza akisema kuhusikana na kifo cha Yesu, anasema eti sisi Waislamu tunakipokeaje, tunakiamini vipi kifo hiki? Majibu yanakuja, sio sisi ndo tutatoa majibu hayo, hapana. Majibu inabidi tuyapewe na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Mungu anasemaje katika Qur'an? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa qawlihim inna qatalna masihu Isa bin Maryam rasulallah wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndo anajibu swali hilo akisema ya kwamba wa qawlihim, na kutokana na kauli zao, kutokana na kusema kwao na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa bin Maryam mtume wa Mungu. Mungu anasema wama qataluhu, hawakumuua, wama swalabuhu, wala hawakumsulubu, lakini walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Sasa jibu letu sisi Waislamu na kinachotupatia imani ni kwa sababu Mungu anatuambia ya kwamba wala hawakumsulubu wala hawakumuua, na ndiyo imani yetu sisi Waislamu. Tunaamini ya kwamba Yesu hakusulubishwa, hakwenda msalabani, wala Yesu hawakumuua. Ndiyo imani ya Kiislamu, na sisi tunaamini hivyo na ndivyo tunavyojua, kwa sababu kwanza waliozungumza, waliotutangazia, waliofundisha watu kwamba Yesu alikufa, wao wenyewe wana mashaka na kile walichokifundisha, na yale mashaka yao ndiyo yanatupatia sisi mashaka kuamini kifo hicho. Kwa nini? Kwa sababu hii, wao wanafundisha watu eti Yesu alikufa hivi. Maana kama alikufa, watuambie alikufa kwa masase, alikula sumu, au aligongwa na gari. Wote kwa jumla kwambia eti hapana, alikwenda msalabani. Mbona Qur'ani inatuambia wama swalabuhu, wala hawakumsulubu? Na ndiyo imani yetu sisi Waislamu, tunaamini kwamba Yesu hakufanya nini? Hakusulubiwa. Mtu anaweza kajiambia mbona imeandikwa? Sasa wale ambao ni mashahidi wenye kuyaona wanasema waliona kifo kilivyoendeka mwanzo mpaka mwisho, inabidi ndo waje hapa watushuhudie. Kumbe acha mimi na wewe tupekue maandiko na kutizama uwazi wa kila kitu. Maana katika makanisa wanatufundisha wakisema ya kwamba eti Mungu alifanya mkutano huko mbinguni, alifanya mkutano na malaika na mitume na kila kitu, akawaambia tazameni malaika, duniani watu wanafanya maovu, wanafanya dhambi nyingi, ni nani atakuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya wale watu akomboe dhambi zao? Wao katika makanisa wanasema ya kwamba eti malaika wote, eti kwa sababu Yesu alikuwa malaika mkubwa, eti malaika wote wakasikia uoga wakakataa kuja kufa kwa ajili ya ulimwengu. Eti wao ndo wanazungumza na kupandikiza imani ya watu, wanapandikizia watu imani kwamba eti Yesu akamwambia Mungu, mimi niko tayari kuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu. Na watu wengi wameamini maneno hayo, wameikaa nayo, lakini si kweli. Na tunasema si kweli kutokana ni kwanza Qur'an imeshatuambia wama qataluhu, wala hawakumua, wama swalabuhu, wala hawakumsulubu. Hasa kama hawakumua na kumsulubu, ameenda wapi? Teremka chini katika Qur'ani utaona maandiko yanasema mkutano huu ambao wanasema kwamba eti ulifanyika mbinguni si kweli. Mkutano huu haukufanyika mbinguni, kutokana gisi tumepekua ni kwamba mkutano ulifanyika hapa duniani, ulifanyika nchi ya Roma, pale umefanyika nchi ya Italy, kapitali ya Roma, sehemu ambako kunaitwa Vatican. Swali na kuulizeni ndugu zangu, na kuulizeni enyi ndugu zangu, watu ambao makao makuu ya dini yao ni kule Vatikani akina nani? Sio Wakatolika, watu wa Roman Katolika, makao yao makuu ya wapapa, ya mashemasi, ya maaskofu ni kule Vatican. Sasa kule Vatican walifanya mkutano mkubwa wa kutafuta namna ya kumkamata huyu Bwana Yesu, watafute gisi ya kumtoa katika ardhi kutokana na miujiza na kazi ya Mungu ambayo alikuwa akiifanya. Mayahudi kaonekana, Mafarisayo wao hawafai. Mkutano uliendekaje? Baba msomaji, nisomee Injili ya Yohana sura yake ya 11 aya yake ya 49, tutazame mkutano ulifanyikia wapi wa shauri la kumuua Bwana Yesu.
Ndio.
Soma.
Injili kama alivyoandika Yohana 11:49 inasema hivi: Mtu mmoja miongoni mwao.
Soma baba. Inasemaje? Ndiyo. Unaona, miongoni mwa wale watu walikuwa wanafanya mkutano ilikuwa ni mapadri, mashemasi pamoja na maaskofu wao pamoja na makuhani wao, wanafanya mkutano kutafuta ni kitu gani wanaweza kukifanya kwa ajili ya Bwana Yesu.
Yesu. Mtu mmoja huyo akasemaje?
Kayafa
Unaona, kwanza huyo mtu alikuwa miongoni mwa watu katika mkutano, jina lake anaitwa Kayafa. Ndiyo.
alikuwa kuhani mkuu.
Kipindi hicho alikuwa ni kuhani mkuu. Katika lugha ya Kirundi wanasema umusaseredoti mukuru, na maneno haya mtayakuta katika Injili ya Wakatolika Agano Jipya, inasema umusaseredoti mukuru yitwaga Kayafa muricho gihe. Akasemaje?
Alikuwa kuhani mkuu mwaka ule.
Akasemaje Kayafa?
Akawaambia, akawaambia ninyi hamjui neno lolote, wala hamfikiria kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu.
Vipi? Ndiyo. Vipi? Kwa ajili Tulia zako sasa. Unaona, mkutano umefanyikia Vatican kule kapitali ya Roma. Sasa waliofanya mkutano, mtu mmoja ambaye alikuwa ni kuhani mkuu. Kuhani ni lugha hiyo, lakini kwa Kirundi wanasema umusaseredoti mukuru. Swali na kuulizeni, huyo tuvuze umusaseredoti au kuhani anapatikana kwa Waislamu au kwa wapagani au kwa Wakatolika? Abasaseredoti bava mu Bagatolika na bakuru b'Abakatolika. Sasa kama umusaseredoti kuhani mkuu ni jina lake ni Kayafa, ndio alitoa tamko katika mkutano wako anajifikiria ni kitu gani watakifanya kwa ajili ya Bwana Yesu. Kayafa akasema inabidi mtu mmoja afe kuliko kupoteza taifa lizima. Na waliokuwa katika mkutano akasema hilo wazo ni lizuri. Wote wakakubaliana ya kwamba inabidi Yesu afanye nini? Inabidi Yesu afe, wala sio Mungu ndo aliyezungumza hapo. Teremka 53 hapo.
53 yake mwalimu inasema hivi. 53 yake inasema
Ndio. Changamka.
Ndiyo, anachangamka. 53 inasema hivi.
Aje.
Basi tangu siku ile walifanya shauri la kumuua.
Ndio. Ndio. Tulia zako. Unaona, tangu kipindi hicho Kayafa anasema ya kwamba inafaa mtu mmoja kuliko kulipoteza taifa. Wakasema bwana, tena ni kweli. Tangu kipindi hicho watu wale waliokaa pale wakaanza kupanga mipango ni namna gani wanaweza kamuua Bwana Yesu. Tangu kipindi kile walifanya shauri la kumuua Yesu, wala sio mpango wa Mungu. Endelea.
Kwa hiyo Yesu
Ndio. Ndio.
hakutembea tena wazi wazi.
Tulia zako, tulia baba. Wanasema eti malaika, wanatufundisha katika makanisa, eti malaika waliokopa kuja kufia dhambi za watu. Eti Yesu akasema, Mungu, kwa ajili yako mimi niko tayari kuja kufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Lakini aliposikia kwamba Kayafa alisema lazima huyu mtu afe, na wakaanza kupanga mipango ya kumuua Bwana Yesu, tangu kipindi hicho Yesu hakurudi kutembea tena wazi wazi. Kama kweli alikuwa amejitoa kwa ajili ya ulimwengu, mbona alianza kukwepa? Alikimbia kitu gani? Ina maana kazi aliyojitolea imemshinda. So kweli hiyo mpango wa kufanyika mbinguni, kazi hiyo na mpango ulifanyika wapi? Hapa Roma, Roma hapa duniani, hapo Vatican, katika jumba la Vatican. Swali na kuulizeni, tumuulize basi Yesu kupitia maandiko. Je, Yesu ni kweli ulitoka mbinguni, Mungu alikutuma uje kufa katika uje kufia dhambi za Wakristo, dhambi za watu uje kuzifia wewe? Kweli kabisa ni kweli ulisema hicho kitu au anakusingizia? 8:21 Yohana.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Basi Yesu akajibu akawaambia,
Ndiyo. Akawaambiaje wanaotegemea kifo chake?
Tena mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Yesu anakujibuni nyie ambao mnategemea eti Yesu akifa nyie mnaokolewa dhambi zenu. Anasema kwanza, alivyosikia kwamba wanataka wamuue, alisema mtanitafuta nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Lenye maana ya kwamba hakuja kumkomboa mtu yeyote, kila mtu atachukua nini? Dhambi zake. Mungu anasemaje? Wala taziru waziratan wizra ukhra, mbebaji wa dhambi atabeba mzigo wake, kila mbeba mzigo atachukua msalaba wake. Hiyo tumefuta. Kwa wale wanaosema kwamba eti Yesu alikuja kuchukua dhambi za ulimwengu, so kweli haya maneno yote yanatufanya sisi tusikubali hicho kifo. Kwanza walisema uongo eti mkutano ulifanyikia mbinguni. Hakuna Biblia wala hakuna kitabu chochote ambacho kinaitwa cha Mungu, wala hakuna hata gazeti linasema kwamba eti Mungu alifanya mkutano na malaika wa shauri la Yesu kufa. Halijawahi kutokea mpaka siku moja. Sasa waliotangazia watu kifo ni watu Biblia, Injili ya Mathayo, ya Yohana, ya Mariko, ya Luka pamoja na ya nani na ya Mariko, zote Injili nne. Ukisoma hapo, hao ndio waanzilishi wa kutangaza nini? Kifo cha Bwana Yesu. Sasa katika kutangaza kwao wao wenyewe, kama kweli walikuwepo, inabidi wanachokizungumza, si mashahidi wa kuyaona, inabidi watachokizungumza kiwe cha uhakika, kende hivyo hivyo. Acha tumuulize huyu bwana anaitwa Bwana Mariko. Mariko, wewe kweli ulikuwepo, walivyomchukua Bwana Yesu alikuwa vipi? Mariko, ukisoma Injili ya Mariko sura ya 15 aya yake ya 21 nasema hivi, bakirengirembo Bwana mchukua, ameshampa msalaba Yesu, amtuka msalaba aende Golgotha. Bakirengirembo bahura n'umunyakureni yitwa Simoni, uwo baramufata ngo amutwaze umusaraba. Walivyofika kule pembezoni pa mlango, walimsurutisha mtu jina lake Simoni eti amsaidie nini? Msalaba, mpaka mahali paitwapo Golgotha. Yohana alivyosikia maandiko akasema hivi, we Mariko uko mongo, mimi nilikuwepo pale kipindi hicho. Ukisoma Mariko, ukisoma Injili ya Yohana sura yake ya 19 aya yake ya 17 inasema Yesu, Yohana anasema hivi, mimi nilikuwepo na nimeonaga kwa macho yangu Yesu alinyanyuka peke yake kutoka kwa Pilato mpaka mahali paitwapo Golgotha, akijitwisha msalaba wake yeye mwenyewe, hakusaidianaga na mtu. Sasa wale ambao walikuja kuwafundisheni hichi kifo ndo wale ambao wanasema walikuwepo wote, na inasemekana wote walikuwa wanafunzi wake, lakini katika ushahidi wao wao wote wanapingana. Sasa tukubali maneno ya Mariko au tukubali ushahidi wa Yohana? Inaonekana nyie ndio mmetufunza kwanza. Please, please fois plus égale plus, plus fois moins égale moins. Ikiwa Marko anasema ukweli, Yohana anasema uongo, vyote vinakuwa nini? Ni vya uongo. Ushahidi ukija unapingana, yote inakuwa ni nini? Inakuwa ni uongo. Tuache hapo. Hiyo Mathayo anatuambia hivi, e bana, walivyokuwa katika kule kwa Pilato walimvika nguo za wafungwa. Mimi nimeonaga kwa jicho langu, ilikuwa ebana ni nguo nyekunda ndo walimvika Bwana Yesu. Lakini Marko anatuambia hivi katika sura ya 15 aya yake ya 16, Marko anasema, we Mathayo, na we uko mongo au kukuaga? Mimi nilikuaga kwa macho yangu, walimvikaga vazi la rangi ya zambarau. Sasa we Marko, we Mathayo unatuambia uliona hivi, haujui kutofautisha zambarau na nyekundu? Maana nyekundu katika Kifaransa inasema ni rouge, zambarau katika Kifaransa ni mauve. Mathayo, haujui kutofautisha rouge na mauve. Inaonekana nyinyi ambao mnasema mlikuwepo, inawezekana nyinyi mmehadisiwa. Sio hayo tu. Alafu huu Mathayo anatuambia hivi, lakini wakati walimtia msalabani, e bana, mimi nimeonaga kabisa kabisa. Alafu neno lake la mwisho alilozungumza pale msalabani alisema hivi, Eloi Eloi lama sabakatani. Huyu ni ushahidi wa nani? Wa Mathayo. Lakini Yohana naye anasema hivi, e bana Mathayo, ana wewe hapo umekosea kidogo kweli, na mimi nilikuaga pale. Neno lake la mwisho alisemaga hivi, imekwisha. Sasa jamani, tunakuulizeni nyinyi wote wawili, kati ya Mathayo na Yohana, nani alikuwepo pale na nani alisikia ni neno gani ambalo Bwana Yesu alizungumza? Kati ya Eloi Eloi na kati ya imekwisha, nani alizungumza kweli? E bana, conclusion inakuja hapa ni huyu Marko. Marko alivyoona wamempinga kwa maneno yake, na yeye anasema hivi, e bana, Mathayo na Yohana na mwamkukuaga, hayo maneno yote mnazungumza, mko mnamsemea uongo, hakufikaga msalabani wala hayo maneno hakuyazungumza. Baba msomaji, na kuomba nisomee Injili ya Marko sura yake ya 14 anzia aya ya 50, anzia aya 55 kwanza.
Ndio.
Tusikie Marko unasemaje kusikana hawa watu wanasema eti Yesu alizungumza kitu msalabani. Ehe.
Marko 14:55 inasema hivi.
Ndio.
14 aya yake ya 55 inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema hivi. Hata alipokwisha kupata hakika kwa yule akida alimpa Yusufu yule mauti.
Ndio. Marko sura ya 14.
Sorry mwalimu, nilikuwa nasoma 15.
Hiyo sio yenyewe, maana ukikosea tu kidogo nasikia hapo sio penyewe.
Nilikuwa nasoma 15.
Ehe.
14 50 56.
Anzia 56, ndio.
56 nasema hivi, kwa maana wengi walimshuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana.
Ndio. Ndio. Na kufanya nini? Takbir.
Allahu akbar.
Ni kwamba watu wengi walimsemea Yesu uongo, watu wengi walimshuhudia uongo mbele ya watu, lakini ushuhuda wao haukupatana. Mmoja anasema hivi alichukua msalaba wake yeye mwenyewe mpaka Golgota. Mwingine anasema eti hapana, walimsaidia. Mwingine anasema alivikwa nguo za wafungwa, ilikuwa ni mauve, zambarau. Mwingine anasema ilikuwa ni nyekundu, maana yake rouge. Sasa ushuhuda wao haukufanyeje? Haukupatana. Jamani, nakwambieni ya kwamba maneno mengi walioandika katika Biblia, maneno mengi walimsemea Yesu uongo. Hakuna vingi walimsemea uongo, hakuvifanyaga. Huyu Marko walivyompinga katika yale aliyoyasema, anaanza kutoa siri zote. Baba Marko, wewe msema kweli, toa ushuhuda wako. Haya mambo ambao wanasema kuhusikana na Yesu. Na kuna lingine jambo anasema eti Yesu alisemaga sijui mikate igeuke kuwa mawe, alisemaga eti divai igeuke nani, divai igeuke kuwa hivi na hivi, aligeuzaga sijui nini na nini. Yesu alifanyaga hivyo vitu, ile kanisa eti alijengaga. Nisomee baba katika hapo hapo 14, teremka chini.
14.
Marko sura yake ya 14 aya yake ya 58 hivyo.
58 yake inasema hivi.
Ndio.
Hii hapa mwalimu, 58 inasema kwa leo nasoma kuandika.
Inasemaje?
Sisi tulimsikia akisema.
Anzia 57.
57 anasema hivi.
Marko anatoa siri zote, watu wanamsingizia Bwana Yesu.
Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo
Ndio. Tulia zako. Marko anasema hivi, Mathayo mlikataa ya kwangu, natoa siri zote sasa. Kipindi hicho Marko anasema hivi, na wengine walisimama wakamsemea Yesu uongo, wakasemaje?
wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu, nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitalijenga.
Ndio. Akisemaje? Ndio. Ya watu. Ndio. Unasikia? Wengine walisimama wakamsemea Yesu uongo, wakasema kwamba eti alisemaga eti hekalu lijengwa kwa mikono ya watu, atalibomoa na kulijenga mwa hizo siku. Imagine kujenga hekalu kwa siku tatu, au ameshalibomoa na kulijenga tena. Walisimama wakamsemea uongo. Je, huyo uongo wao ulivyosema imekuwaje?
Lisilofanyika katika mikono ya watu, lisilofanyika katika mikono ya watu, wala hata hivi ushuhuda wao haukupatana.
Ndio. Ndio. Hata hivyo. Tulia zako sasa. Hata walivyosimama kumsemea Yesu uongo kwamba alisemaga eti atasimama, eti atalijenga, atalibomoa hekalu na kulijenga mnamo siku tatu. Marko anasema hivi, hata hivyo ushuhuda wao haukupatana. Inaonekana kwamba walifanya nini? Walimsemea uongo. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema hivi, wama qataluhu, wala hawakumuua, wama swalabohu, wala hawakumsulubu. Swali utajiuliza sasa, kama hawakumsulubu, hawakumsulubisha, hawakumua, imekuwaje? Mungu anamalizia akisema ya kwamba wama qataluhu yaqina, na kwa yakini hawakumuua. Na ndiyo imani yetu sisi Waislamu. Mungu anasema wama qataluhu yaqina, na kwa yakini hawakumuua. Ukiteremka chini ya aya hiyo hapo, Mwenyezi Mungu anasema chini ya sura ya 4 aya yake ya 158, Mungu anasema bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua Bwana Yesu akampeleka katika mbingu. Nyinyi mliosoma kisa cha Isra na Miiraji mnajua ni mbingu ya ngapi ambayo Bwana Yesu ambaye ni Nabii Isa ametulia zake. Kwa hiyo tunajibu tukisema ya kwamba Yesu hakufa wala hakusulubiwa kutokana na maandiko ya Biblia ambayo tumetoa pamoja na ushahidi katika Qur'an. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah.